Leo tulikuwa tuna press conference hapa ambao ni technical. Wameongea walimu, nafikiri mambo ya technical tuwaachie wao, wameshamaliza. Lakini kama federation sisi kwa kweli maandalizi naweza kusema yamekamilika kwa kiasi kikubwa. Tunasubiri tu mchezo, na mchezo wenyewe utakuwa kesho, utaanza saa 11 jioni, na viingilio tayari vilishatajwa, ni kwamba VIP A ni 30,000, VIP B na C ni 20,000, lakini mzunguko au popular ni shilingi 7,000. Kwa hiyo sisi tunahimiza pia Watanzania wapenzi wa mpira wa miguu wa Simba na Yanga, huu ndio wakati wa kuanza mwaka mpya vyema na kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Taifa kuzipa nguvu timu zetu. Yes, upande wa maandalizi ya mchezo umekamilika kama kawaida, marefari walishatajwa, nafikiri wote mmeshawafahamu, lakini pia taratibu za uwanjani, milango tumepanga kwa sababu mechi saa 11 ifunguliwe saa 5 asubuhi, lakini pia tutaangalia na jinsi gani watu wamejitokeza hiyo mapema kwa kiasi gani, kwa sababu imekuwa kuna hizi dabi wakati mwingine watu wanakuja mapema zaidi. Kwa hiyo hatuwezi tukawaacha warundikane wakati tunatakiwa waingie kiurahisi na kuweza kutoka kiurahisi. Kwa hiyo pia tutafungua milango kutokana na huo taratibu, lakini plan ilikuwa ni saa 5. Security kwa kweli tumejiandaa, wako vizuri. Security officer Hashim Abdalla tushafanya naye kikao na watu wake. Kwa hiyo tunawasihi Watanzania na wapenzi wa soka waje kwa ajili ya burudani, kwa sababu ile facility pale ni nzuri na inatufanya sisi tuonekane kila siku waungwana kwa kuwa na mchezo wa kiungwana, kwa kuja kushangilia timu zetu, na atakayeshinda basi aondoke akiwa salama. Kwa hiyo tujihadhari kuja na vitu ambavyo havihusiani na mchezo wa mpira wa miguu. Hivyo tuje ili kuweza kudumisha amani na upendo kwa Watanzania na kushabikia mpira na kurudi nyumbani salama. Lakini pia tuje mapema, yes, tuje mapema ili tuweze kuondoa zile fujo za wakati wa kuingia. Kunakuwa kuna changamoto sana wakati wa kuingia, kwa sababu watu wote wanakuja saa 9, watu wote wanakuja saa 10:30. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo tuwahi mapema ili tuweze kuingia mapema. Vile vile pia mageti yatafunguliwa mengi zaidi. Tusije tu na ile picha kwamba mimi lazima niingilie geti hili tangu na kuja uwanja wa Taifa natumia geti hili, wakati sehemu nyingine mnaacha kunakuwa kuna nafasi ambayo unaweza ukaingia tu bila kusukumana na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nasisitiza kutakuwa kuna ulinzi mkali na security wamejipanga. Kwa hiyo kwa wale ambao napenda kusema wanakuwa na matukio yao ya kuja kuwagasi wapenzi wa mpira, basi watusamee basi hata kwa siku ya kesho. Yes, ili washabiki wetu waje wapate a good experience, kwa sababu good experience ya mechi inamfanya mtu aendelee kuja tena siku nyingine. Akipata bad experience ndio utakuja kumkosa kwenye mchezo mwingine. Sisi tunatamani kuona hii mwaka 2020 watu wanakuja viwanjani katika kila michezo. Mmekuwa mkihamasisha na kusaidia sana wakati wa timu zetu za taifa. Sasa twende na kwenye level ya vilabu ili tuweze kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo mimi Young Africans Sports Club pamoja na Simba Sports Club kama federation tunawatakia mchezo mwema, uwe wa amani na wa kiungwana, ili Watanzania wote ili waweze kupata burudani ambayo wanastahili kuiona.